Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa majina anaitwa Brigedia Jenerali Mary Bayu Hiki. Mimi ushiriki wangu wa vita vya Kagera nilishiriki nikiwa nimetokea kwenye zoezi la brigade Oktoba 1978, brigedi ya 201 kundi la vikosi ambalo nilikuwa ndio brigedi yangu ambayo nilikuwa nimehamishiwa kwa muda mfupi kama miezi 4 hivi. Wakati ile zoezi la brigedi linaendeshwa, nikawa mojawapo niliyochaguliwa kwenda kushiriki lile zoezi, na kwa wanawake nilichaguliwa mimi peke yangu. Tukaondoka na lile kundi la kwanza, kundi la kuongoza mpaka Arusha, maana zoezi lilikuwa lifanyikia Arusha. Wakati huo ilikuwa ni mwezi wa 10. Tukafika kundi la kwanza lile la kutangulia, tukasubiri pale tukiwa tunasubiri wenzetu kundi kubwa lije sasa ili zoezi lije lianze. Wakati tunasubiri kundi lile kubwa liingie, tarehe ambayo tulikuwa tunategemea lingeingia halikuingia, likapitiliza pale tulikuwa Arusha pale Monduli, Monduli chini pale wanaita soft, likapitiliza. Sasa sisi tukajua labda wanaendelea, lakini tukasubiri kesho tarehe 2 mwalimu akiwa Songea ndio akatangaza rasmi vita vya Kagera. Wakati ili kundi kubwa alikuwa limeshatutangulia, sisi tukabaki pale kufanya kazi. Baadhi ya wenzetu ambao tulitangulia nao waliondoka, mimi nikiwa maopereta, tukabaki, nadhani tulibaki watu kama wanne tu, nikiwepo mimi mwanamke peke yangu kwenye kazi yetu ya operator. Ukizingatia wakati ule mawasiliano ilikuwa ni njia ya redio peke yake, ilikuwa hakuna mawasiliano mengine. Baadaye tukasogea mpaka Mwanza, tukaendelea pale, tukavuka Mtukula upande wa Uganda. Tumekaa pale kufanya kazi pale, lakini kufuatana na mazingira, nadhani viongozi waliona kwamba kufuatana na mazingira yaliyokuwepo wakati ule, na mimi nilikuwa mwanamke peke yangu, nikarudishwa nyuma. Walipoteka Kampala, nani Entebbe, Kampala na maeneo mengine kidogo, nikarudishwa Uganda. Tumekaa pale kufanya kazi, tukaagwa na vita vilisha mwezi wa 7. Nafikiri ilikuwa ni kwenye tarehe 23 ndio watu wa Uganda walituaga, walitufanyia sherehe, tukaagwa, tukavuka tarehe 25. Sisi ambao tulichaguliwa wawakilishi wa kuwakilisha wenzetu ambao walikuwa wamekuwa Uganda, twende Bunazi kwa ajili ya mapokezi. Tukaenda Bunazi kusherehekea kupokelewa, na aliyetupokea wakati huo alikuwa ni Mwalimu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, ndio alikuwa rais na amiri jeshi mkuu kwa wakati huo. Alitupokea, sherehe ilikuwa ni kubwa kwa kweli, Watanzania walifurahi sana sana sana. Baada ya kumaliza hiyo sherehe pale Bunazi, ilikuwa tarehe 25 Julai. Sisi tuliotoka Uganda kuja kuwakilisha wenzetu tulirudi, kwa sababu baada ya vita wanajeshi wa Tanzania walibaki baadhi kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili kwa sababu serikali kamili ilikuwa haijawa kamili. Endelea kufanya kazi pale, nimekuja kuondoka pale kwenye utawala wa Rais Binaisa. Rais Lule tumefanya naye kazi akaondoka, akaja Rais Binaisa, ndio sisi ndio tukarudishwa nyumbani, sisi wote. Lakini nilifanya kazi nchi ya Ikulu ya Entebbe kwa wakati huo kuanzia hiyo 79 mpaka mwaka 80 ndio nikarudi Tanzania. Nasaha zangu kwa Watanzania, kwanza labda niseme vita vile tulishinda kwa sababu ya umoja wa Watanzania, kwa sababu baada ya Mwalimu kutangaza vile vita, Watanzania kwa ujumla wake walijitokeza kwa hali na mali Kuna waliotoa ng'ombe, kuna waliokuwa wana vyombo vya usafiri walitoa magari yao, malori, mabasi, kwa sababu wakati huo sisi tusingeweza jeshi peke yetu. Kwa hiyo hamasa ya Watanzania, kikubwa ambacho kilitufanya tukashinda ile vita ni umoja wa Watanzania, ndio ilikuwa kitu kikubwa, umoja na mshikamano na uzalendo. Lingine kubwa ambalo lilifanya tukashinda ni nidhamu ya wanajeshi wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia jeshi ni nidhamu, na ukiangalia kwa uzoefu wangu niliotembelea majeshi mengine, jeshi la Tanzania lina nidhamu sana sana sana. Kwa hiyo tulishinda kufuatana na umoja wa Tanzania, uzalendo, watu waliipenda nchi yao.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.